Jopo kazi maalum ambalo limeweza basi ama lilipewa jukumu la kuweza kuangazia masuala mbalimbali baada ya salamu zile za heri kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga. Hatimaye baada ya subiri subiri hapa na pale, Mheshimiwa Mwambu, ripoti iliweza kutolewa. I don't know. Let's begin from this point. What is so catchy about this report? Nini ambacho unahisi kwamba unapotazama hii ripoti, maybe that should be the starting point of this report?
Huenda mwanzo mimi nami nikupe salamu ya heri.
Sio heri njema, kwa sababu heri siku zote huwa heri tu.
Lakini
Ndio hapo basi.
bila shaka. Lakini niseme hivi ya kwamba nimekusalimu salamu isiyokuwa na unafiki, salamu ya utu wema, salamu itokayo kwa Maulana.
Naam.
Kwa kibali tumekutana tukiwa hai. Kasema Bwana, Bwana pokea hii kwa sababu nimefurahi uhai kama mimi. Bwana, turejee katika jopo kazi ambayo umesema imefanya kazi yake, na kisha ripoti ndio hiyo imetolewa kwa umma, na wanasema kwamba kila mtu ajisomee. Mimi nimesoma kwa sababu kama mwakilishi watu lazima mimi nikapate kusoma niwe mbele yao. Iwapo kuna yote ambaye wajua nawakilisha watu ambao wengine hawakubahatika kama wazazi wangu wakaenda shule. Kwa hivyo watanitegemea mimi nikapate kusoma niwachambulie. Mimi nasema kwamba kwa kiwango kikubwa nimekubaliana na mapendekezo yao. Lakini yule ambaye alikuwa amehusika katika salamu hiyo na kuhakikisha kwamba hilo jopo kazi limepatikana, wakasema kwamba yale yote ambayo wataandika tutakubaliana nayo. Ukiangalia katika siku ya uzinduzi kule Bomas, Raila mwenyewe tena, baba wa mageuzi, tumbo lisiloshiba, kasema nini? Ya kwamba tumekubali imetoka. Wakati aliona kila mtu kafurahia kwamba kweli ripoti imekubalika na kila mmoja, tena akasema nini? Ya kwamba kuna vitu hawakuweka ndani, lazima tuongeze. Vile vile katika ujumbe wake kwa umma, unajua akasema nini? Ya kwamba sitaki ripoti hii iende kwenye bunge kwa sababu wale ni watu wanaojipenda na ni watu walafi. Sasa kaka, nyumba ya kuunda mamlaka ni nyumba ipi? Si bunge? Na sasa kama umekataa bunge, wataka uende wapi?
Lakini labda nikurejesha hapo nyuma.
Yeye akasema hivi. Naam.
Umezungumzia mambo mengi katika sentensi moja.
Naam.
Swala la ripoti hii itasomwa, kila mtu ajisomee na kisha tuwe na majadiliano kuihusu, halikutokea kwa Raila Odinga. Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe akizungumza alisema kwamba ataipokea ripoti hii na kisha vile vile ataiweka wazi kwa umma ili iweze kusomwa, na iwapo panarekebisha rekebisha hapa na pale, la kuongezwa, la kuondolewa na kadhalika, kuhaririwa hapa na pale, iweze kufanyika.
Wazi.
Don't you think you're being too harsh on Raila Odinga? I mean, this is haikuanza na Raila Odinga.
Kaka, kama ungekuwa kwamba ulete yale maneno ambayo Raila aliyasema siku hiyo, utafikiana nami. Unajua kama tumesema kwamba sasa haya mapendekezo ndo haya, tuwape watu, someni bwana, na kama kuna yale ya kutoa toeni, kama kuna yale ya kuongeza ongeza. Lakini kabla sisi wao wajua walitangulia kuiona ripoti, tuseme ukweli, ilipelekwa kwenye ikulu, wao kaiona usiku ule, wana wasomi basi wakasomea, na kama walisoma wenyewe wakasoma. Siku iliyofuata ndo wakaja sisi tukaiona, wao walikuwa wametangulia kuiona. Kwa hivyo wakija mbele yetu tena waseme ya kwamba bwana, ndio tumeleta ripoti, lakini isipelekwe kwenye bunge kwa sababu wale ni walafi. Inamaanisha nini?
Ipelekwe kwa wananchi.
Inamaanisha nini bwana?
Ipelekwe kwa wananchi, Mheshimiwa Mwambu.
Hapana yote ambaye alikuwa amesema, hapana yote ambaye aliwaambia, hapana yote ambaye aliwaambia. Wajua hawa ni vigogo wawili. Na hapana yote ambaye aliwaambia kwamba wananchi hawataki waisome, ya kwamba watu wanataka iende kwenye bunge. Sisi tulikuwa ni zuzu tu, hatuelewi ni lipi laendelea. Na tuwe kwenye wakubwa wetu.
Mheshimiwa Mwambu, mimi nawe sidhani kama sisi tu wageni hapa nchini.
Naam.
Mgeni ni yule bingwa, sijui alikuwa anaitwa nani, Karampamba ama alikuwa anaitwa nani yule Mtanzania. Lakini mimi nawe sisi wenyeji wa humu nchini na tumeelewa jinsi bunge la sasa lilivyo. Na wengi wamekuwa wakilikosoa bunge hili la sasa kuhusiana na minority na majority. Siku hizi wanaonekana hatuelewi nani ndio nani, hatuelewi yupi ndio yupi, na kadhalika. Huoni kwamba wanaohisi, sitaki kumtaja mtu, lakini wanaohisi kwamba kupitia mfumo wa bunge huenda matokeo ambayo yataweza kupatikana ikawa labda ni matokeo ambayo yanaegemea upande mmoja, na badala yake basi mfumo wa Wakenya kijumla uweze kukumbatiwa na mwisho wa siku pawepo kura ya maoni?
Kaka, tukienda mtazamo huu inamaanisha kwamba Rais Uhuru Kenyatta ambaye ndiye katawala serikali hii amefeli. Kama yeye vile vile anaweza kubali ya kwamba wabunge ya kwamba wanafanya maamuzi mabaya na ni wabunge wake. Hilo lafanya nikwambie kaka, wakati kile kikao, wakati walikuwa wanatupa ripoti hiyo, basi kuna mmoja akafanya kejeli ya kwamba jamaa waonekana wamekereka na kuna ugomvi katika chama cha Jubilee, ya kwamba mambo yao sisi hatumo, waende warekebishe. Rais alicheka kicheko kipi? Nahofia kama angekuwa mwanamke vile alivyocheka na kuinua miguu, Kenya leo tungekuwa tunasema nini? Kwa hivyo tusilaumu wabunge.
Huyu ni kinara wa chama chako namzungumzia. Huyu ni kinara wa chama chako namzungumzia.
Bila shaka amenifeli kwa sababu kaka, mimi niwe hapa, mtu kaniambia kwamba angalia mtoto wako hana nguo, mimi badala ya kuchukua jukumu niseme mama, tafadhali tafute mtoto nguo kwa sababu hii nguo imeraruka, mimi nacheka.
Pana mpasuko wa wazi katika Jubilee, ndio au la?
Aliyeuleta ni nani?
Hujanijibu mheshimiwa. Pana mpasuko wa wazi katika Jubilee, ndio au la?
Ulionekana siku hiyo. Ulionekana kwa sababu rais mwenyewe kamfungia naibu wake. Ukiangalia picha pale kwenye kamera, hata kabla waingie kwenye ukumbi, Mheshimiwa Raila kaingia kwenye chumba fulani, kamngoja rais. Rais akifika kaingia kule ndani, wanafunga mlango, wanamwambia naibu wa rais, mama hapa. Basi akasimama hapo, asijue afanye nini. Basi mpasuko upo. Lakini mpasuko kutoka wapi? Watoka juu bwana yeye.
Swala la mpasuko labda ni swala ambalo tutalijadili wakati mwingine, lakini mojawapo ya changamoto ambazo zilikuwepo na zimekuwepo muda mrefu ni kuhusiana na baada ya uchaguzi, vurumai, purukushani, mawe, makabiliano na kadhalika kote nchini, na mwisho wa siku basi inakuwa ni machafuko. Na gumzo likawa kwamba ni vipi tutaweza kuliepusha ama kuepuka hilo lisije likatokea. Na vile vile sitaki uniambie swala la watu kutokubali matokeo, kwa sababu tunaelewa pamekuwepo changamoto nyingi na mfumo wa uchaguzi nchini, tume zinazosimamia uchaguzi nchini sio kiwango cha kitaifa tu, hadi kiwango cha mashinani. Kwa hivyo sidhani kama hilo ni swala la kubishana kulihusu, lakini unahisi kwamba swala hilo limetatuliwa kupitia kwa ripoti hii ya BBI, labda kupitia kwa official opposition, kupitia kwa swala la prime minister na kadhalika?
Kwa kiwango kidogo sana. Kaka, wajua wakati tumesema kwamba tufungue milango ya kwamba watu wakapate kuridhika. Na wajua ukiangalia viti ambavyo tumevibuni sasa kulingana na ripoti ambayo tumeipata, kiti cha urais kimekuwepo. Wanasema kwamba kiti cha prime minister sasa kiwepo, manaibu wake sawa sawa, na vile vile kiongozi wa upinzani. Kaka, vile ni viti vingapi? Tuseme ya kwamba viko vitatu. Ukiongeza vingine vya chini huenda vitatu. Tuna makabila mangapi? Kwa sasa tunasema hivyo kwa sababu tunaona makabila makubwa. Yale ambayo yameonekana ya kwamba wanatoa sauti yanasikika. Lakini wakati tumefungua huu mlango, kaka nikwambie, lazima tufungue kiasi ya kwamba tukapate kumleta tulete kila mtu, kila kabila katika vitengo vya uongozi. Kwa sasa tutasema kwamba tumejaribu. Kwa nini? Kwa sababu naona ya kwamba wale ambao wamekuwa wasumbufu, wale ambao wamekuwa wakisema kwamba huenda mtu ambaye amepata anapata kila kitu, watawekwa mahali. Lakini wakati wale ambao vile vile ni wachache wataamka na waseme ya kwamba na sisi vile vile haturidhiki na haya matokeo, kwa sababu sisi tuko nje. Kupata gavana si kitu, nasi tunataka tuwe pale juu, tutaendelea kupanua hivi viti.